Alright, haya ni maoni ya wale ambao walikuwa ni waumini lakini pia ni waumini wa Ebenezer Station wakiendelea kutoa maoni yao kulingana na kile ambacho kimeweza kuhappen leo. Dada, mambo vipi?
Poa, niko vizuri.
Kwa vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Huzuni sana.
Huzuni sana
Huzuni wa nini?
kwa kuachwa na mchungaji ambaye alikuwa ni baba wa kiroho, baba ambaye alitufundisha njia ya kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu ili tuweze kufika mahali salama. Lakini tunaumia na tuna masikitiko makubwa kwa kuwa ametuacha wakati huu. Hatujui tutampata baba mwingine kama yeye wapi.
Kwa sekunde chache sana unaweza kumdis baba alikuwa ni mtu wa aina gani na kipi utakimisi kwake?
Nitamisi vitu vingi sana kutoka kwa baba. Maana baba alikuwa ni mshauri mkuu. Baba alikuwa ni mtu ambaye anawajali waumini wake. Yaani uwezi ukawa na shida alafu baba, yani uwezi ukawa na shida baba akakosa kufika nyumbani kukuona, au akuone ni muda wa wiki nzima ufiki ibadani akose kukutembelea nyumbani, aulize ni nini ambacho kinasababisha ukose kufika ibadani. Yeah.
Pole sana kwa kuachwa.
Tumeshapoa.
Ni baadhi ya maoni, lakini nitakuendelea kukusanyia maoni mengine ambayo ni ya waumini tofauti tofauti ambao wapo mahali hapa kwa ajili ya kumsindikiza dada. Mambo vipi?
Poa.
Kwa poa.
Eh, kabisa.
Mungu ana bless. Najua huzuni sana. Utaweza kujieleza kweli?
Sidhani.
Baba alikuwa ni mtu aina gani kwako?
Yaani alikuwa ni mtu mkubwa sana kwangu. Yaani kiasi nashindwa kuelezea makuu yake kwa.
Pole sana. Bado ni shughuli za huzuni na faraja, lakini pia tunaendelea kukuletea maoni ya hapa na pale ya baadhi ya watu ambao na wenyewe wameweza kuishi pamoja na baba katika moja mbili tatu. Kaka, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Uko poa?
Kama kawaida ise.
Uko vizuri?
Kama kawa.
Maisha yanakwenda?
Mdo mdo yani.
Baba alikuwa mtu gani kwako?
Niseme kwamba baba alikuwa ni mtu mwema sana, na kifupi tu na masikitiko makubwa sana kwa sababu ni muda mwingi sana nimeishi na mzee na amenilea katika hali ya imani na kidini zaidi mpaka nimefikia hapa, yani nimekuwa mtu mwenye imani kubwa sana kupitia mzee.
Okay.
Yeah.
Labda una lipi la kuambia vijana wengine ambao hawakuweza kuwasili mahali hapa kuja kumjoin baba, kumsindikiza baba, labda neno moja kwao?
Niseme tu niwape pole sana kwa sababu hawajui wanachokifanya. Kwa sababu mzee kama huyu ni mzee ambaye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiishi vizuri na wanajamii na kuwapa mashauri mazuri sana ili waenende vizuri katika hali ya kiimani zaidi. Yeah. Asante.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana pia.
Bado ni maoni yanaendelea na tunaelekea kwa wamama wale ambao waliweza kuishi na baba kwa namna moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Unaendeleaje?
Hatujambo.
Unajisikiaje leo kumsindikiza baba?
Yaani nahuzunika sana kumsindikiza baba kwa sababu ametuacha na upweke, yaani masikitiko makubwa. Tunaachana kimwili lakini kiroho bado tu. Asante na shukuru sana.
Asante sana. Labda unaweza ukatuhadisia kidogo, baba kwako wewe ulikuwa unamchukulia ni mtu aina gani kwako?
Yaani baba kwangu nilikuwa namchukulia kama mtetezi kwangu, kama mshauri kwangu. Yaani naona kama namebakia na upweke mkubwa sana. Yaani sina amani mpaka sasa hivi. Nashukuru kwa sababu bado anaendelea yuko mzima. Asante.
Ni safari ya baba kuelekea Marekani na ina mambo mengi na ina mishe nyingi sana ambazo ni mojawapo ya safari kubwa ambayo huwezi kuimagine. Okay, bado ni maoni yanaendelea na tupo hapa Departure Center na maoni ni mengi sana ya watu tofauti. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje?
Mimi najisikia vibaya sana kuachwa. Kuachwa na mchungaji ambaye alikuwa tegemezi na mwenye imani ya juu sana, naumia. Najisikia kuumia sana, yani sina la kusema. Bora unakutana kuliko kuachwa, inaumiza sana.
Labda baba alikuwa ni mtu wa aina gani kwako? Ulikuwa unamchukulia kama baba wa kiroho, baba kabisa kimwili na kiroho kabisa?
Yaani mimi kwanza kibinafsi ni baba yangu, sio hata kwa kiroho, kimwili alikuwa baba yangu kwanza. Kwa hiyo nimeachwa na uchungu mara pili mara pili. Kwa kiroho hivyo hivyo tumejikuta tumepoteza mtu muhimu sana. Asante.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Sio taarifa ya huzuni kwamba ni kifo, hapana, lakini ni mzee wetu ameweza kwenda kutuacha kuelekea nchi ya tatu. So ni maoni tofauti tofauti yanayoendelea. Mama, habari ya wewe?
Salama.
Unajisikiaje na hali?
Mimi ninajisikia salama, lakini ndani yangu ninajisikia upweke na huzuni.
Labda baba kwako wewe alikuwa ni mtu aina gani?
Baba alikuwa mtu wa muhimu sana katika maisha yangu ya roho pia na mwili. Alikuwa akitusaidia sana Katika kanisa letu la Beroya, stasio ya Beroya. Alikuwa mtu muhimu sana. Baba alizalisha kanisa hii na aliendelea kuwa pamoja nasi akitushauria, pia akitupa neno pamoja kwa msaada wa maombi. Yaani baba ni mtu muhimu sana kupitia kwangu katika kusimama kwangu mimi kama mimi. Baba, ninamshukuru Mungu sana, na pia Mungu aendelee kumsaidia baba yangu kwa safari yake na mahali anapoenda kweli wampokee, wamepokea ni chombo. Sisi huku tumebakia na upweke sana kwa hali ya kiroho na mwili pia. Baba alikuwa mwenye kupenda watu, baba alikuwa mshauri kusogelea watu. Sijue matendo ya baba ni mengi sana, ni mema sana. Asante sana.
Asante sana mamangu. Wasifu wa baba Pastor Kiza Benjamin, mwangalizi wa Ebenezer Station, ni mengi, ni mengi na wasifu wake ni mkubwa sana kwenye jamii yetu. Lakini pia wapo waimbaji tofauti ambao waliweza kupita kwenye nyakati tofauti za uongozi za baba yetu. Kwa hiyo nitawahitaji ushirikiano wenu kwa dakika chache tu, kwa sekunde chache tuweze kupata maoni yenu. Dada, mambo vipi?
Poa.
Naona bado unatumia chakula.
Ndiyo,
Lakini utanisamehe kwa sababu nimekuvuta wakati unatumia chakula.
bila samani.
Baba kwako alikuwa ni mtu aina gani?
Baba kwangu mimi alikuwa mtu wa maana sana, tena alikuwa baba wangu wa kiroho, tena mwangalizi wa kanisa.
Kwa sekunde chache tu, hebu jaribu kuelezea upendo wa baba kwako ulikuwaje.
Upendo wa baba kwangu, alikuwa mtu wa maana sana, tena alikuwa make, alikuwa amejali watu sana, alikuwa anaangalia watu sana, maake vitu vingi tu. Ndiyo.
Asante sana kwa muda wako.
Abe,
Asante sana kwa muda wako.
asante.
Wasifu wa baba ni mojawapo kwamba aliweza kutengeneza kuwa kasisi mkuu wa kanisa hili. Lakini pia mbali na kuwa kasisi, aliweza kuwa mwanzilishi pia wa MIEV ambayo ni kampuni kubwa sana ambayo ya Injili ambayo inakwenda kwa malengo ya kuendeleza Injili. Na bado tunaendelea kukusanyia maelezo mengi kwa tofauti na ambayo ulikuwa uwezi kuyafahamu, sasa hivi unaweza kuyafahamu. Kaka, mambo vipi?
Poa, niko vizuri, nashukuru Mungu.
Uko vizuri? Unajisikiaje leo kumsindikiza baba mali?
Kwanza kuna upande mmoja ni mzuri, lakini upande mwingine ni huzuni,
Tuanze na upande ambao ni mzuri.
kwa sababu ni sehemu ambapo kunaenda kila mtu, afu ni Marekani bro. Yeah.
Labda upande mbaya ni upi?
Huyu ni baba yangu wa kiroho na anapoondoka ananiacha kidogo vibaya, kwa hiyo lazima nijisikie huzuni kabisa.
Labda baba wewe kwako ulimzoea kwa namna gani vipi? Labda alikuwa ni mtu wa design gani kwako? Ukiambia kwamba umuelezee baba kwa dakika hizo, unaweza kumuelezea kwa sekunde chache tu. Uweze kumueleza baba alikuwa ni mtu wa aina gani kwako.
Kiukweli mzee ana mambo mengi sana, kuyaelezea yote sintoweza kabisa, lakini ni mtu mwenye hekima kubwa sana. Tukisema hekima, alikuwa na hekima kama ya Sulemani, yaani mtu ambaye alikuwa anatembea kwenye mapenzi ya mtu, anaweza kashauri mtu kulingana na rika yake alivyo. Kwa hiyo ni mzee kabisa, ameondoka na tunafurahi kwa sababu ni Marekani, lakini pia kuna huzuni kwa sababu ndio mtu alikuwa tuongoza mambo ya rohoni.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Mimi naendelea kuvutia watu na nakuletea mtu wa mwisho kabisa ambaye atakuwa akituambia historia kubwa ya mzee, lakini mbali na historia utampata kiongozi aliyesalia na katibu ambaye alikuwepo mahali hapa. Mimi naendelea kupiga story na baadhi ya waumini, lakini mbali na waumini tutapiga story na watu wengine tofauti waliomfahamu baba, marafiki, ndugu jamaa na wengine, vitu kama na hivyo. Nipo na mtu mkubwa na mtu mzito sana kwenye jamii hii katika hizi kazi, ambaye pia naye alilelewa namna moja ama nyingine na mzee wetu. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje leo?
Nasikia vibaya
Ubaya wake ni nini?
kuachwa na mchungaji.
Ulimzoea baba kwa namna gani, au kwa ukipewa nafasi kwamba umuelezee baba alikuwa ni mtu aina gani?
Baba alikuwa mtu mzuri sana, yaani hataki kuona mtu ana huzuni. Akisikia eti una shida anakuja na kutembelea, anakujulia hali, anakufanyia maombi. Alikuwa mtu mwema sana.
Labda nisikupotezee muda, naona kama vile umepumzika na huzuni taratibu, ili niweze kuendelea na shughuli zingine.
Haya, haina shida.
Asante sana kwa ambao ulikuwa pamoja nasi. Alikuwa ni maoni tofauti ya waumini ambao wapo Ebeneza, si wote, lakini ni baadhi ya wale ambao wamejitokeza kuja kumsindikiza baba yetu. Nipe muda, nipe na macho yako, namleta kwako ambaye amesalia kuwa kiongozi mkuu wa kanisa la Ebeneza. Asante sana kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi. Mimi ni Mr. 9 na hii ni Alobo Vibes TV. Bye bye.